Asanteni. Kabras hoye! Mnaweza kunipa Wiper? Unajua Malala na Riggy G ni DCP wanasikiliza eh. Na Wiper inasema komboa Kenya. Tukisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Basi zote hawa hata nitaendelea basi. Malala komboa Kenya. Malala komboa Kenya. Riggy G, komboa Kenya. Eugene Wamalwa, komboa Kenya. Natembeya, komboa Kenya. Matiang'i, komboa Kenya. Kabras yote mko tayari kukomboa nchi yenu? Nikisema harambee munipe one time, sio? Harambee. Yaani mnaamini. Nyinyi mnaamini Kabras? Kwanza nyinyi hapa inaitwa kambi Mwanza. Mwanza ni ango yangu. Mimi sasa sitoki hapa. Nimefika nyumbani. Ni makuzo ama sivyo? Ni makuzo wa Riggy G. Si hata ni makuzo wangu. Lakini tumekuja kwa sababu moja yenye muhimu kabisa. Nchi imeharibiwa na kikundi cha William Ruto, na wale wenye maarifa alidhani anawatoa kazi, lakini aliwaletea baraka kubwa sana wa UDA. Si ni kweli? Malala alikuwa Secretary General. Yani kama chama kinapoteza those two senior people, hicho ni chama tena? Hiyo ni chama ya William Ruto peke yake. Na kwa hivyo pengine atajaribu aone kama Kabras amekataa Malava, hawataki kusikia wengine. Mnanielewa? Another affiliate party, hata akija na chama sampli gani, bora tu inanuka UDA ama Ruto, mtaiangusha. Wangapi wako tayari kuiangusha kabisa hiyo? Sababu ni nyingi pale. Mimi nilimsikiliza sikuwa hapo. Yaani ile mambo yote mlikuwa mnaona Raila anafaulu, maandamano nini nini, hiyo ilikuwa mimi ndio namsukuma. Lakini aliposema watoto wameuawa, anaona wameuawa. Kwanza huyu Eugene na mimi karibu tuangamie Mathare 2070 mahali ya kukutana kanisa tuzike watoto, ai serikali ya Ruto ilikataa. 2024 watoto wakasema, baba toka kwa hii kitu umetufundisha, kaa nje, kaa kando. Gen Z. Watoto hawa wakauawa 70. Mwaka huu ili at least to commemorate the first anniversary, wamewali ikaharibiwa pamoja na gavana wa Nairobi, wanapanga kupatia magun rungu, alafu hiyo guni inakuwa inasindikizwa na polisi iende iharibu mali ya watu wa Nairobi, alafu aseme ni Riggy G na Eugene na Kalonzo. Washindwe wasishindwe? Serikali gani hii? Badala ya kusaidia polisi wafanye kuleta kama vile tumekuwa leo, polisi walikuwa mbele yetu kwa njia ya haki, kwa njia ya hata heshima, lakini mnanunua rungu mpatie watoto kuja kupiga watoto Gen Z, washindwe wasishindwe? Hata wangetushukuru. Wakenya hawataki hata hiyo one term iishe, si wanataka watoke half term. Wangapi wanasema hata half term waende nyumbani? Jiuzulu pamoja na serikali yake, kwa sababu vile Riggy G amesema mlima amefunga na anabeba hata funguo nimeiona iko hapa kwa gari, hawezi kukanyaga huko, hawezi kuendelea mpaka pwani. Tulienda Ukambani mpaka pwani juzi Jumapili, tukiwa kwa Masai, kila mahali Wakisii ndio hao. Sasa unasimamia nchi gani na wananchi?
Wamesema hawakutaki. Kwa hivyo lazima tutafute mikakati mingine. Mtu akishinda ndio nakuwa na vote of no confidence, ndio nasikia wakati mwingine mtu anajiuzulu kwa sababu nchi haiwezi kusimamiwa na mtu mmoja. Kwa hivyo mimi nawashukuru tena, semeni one term.
One term.
One term.
Mlibalamu kwa haraka, kwa sababu mvua karibu inaanza kunyesha, si ndio? Mshike vitambulisho, mtafute kura, si ndio? Tujenge nyumba yetu, ama namna gani? Wakati wageni wanakuja wanapata tumelock, ama namna gani? Mambo ya kupitia kwa broker imetuumiza, ama namna gani? Tutaenda kwa meza direct, ama namna gani? Harambee! Tunaenda kwa meza, kwa meza. Mambo ya kwa watchman awe.